Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupokea video zetu. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe, na kama ilivyo ada, kazi yetu sisi ni kuhakikisha upitwi na chochote. Tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao Tanzania, East Africa, Africa na worldwide. Pia kazi yako ni kututegea sikio, lakini hakikisha tunaongea kupitia sehemu ya comment. Kama tukikuletea video namna hii, hakikisha unasikiliza habari mwanzo mwisho, alafu pia tupe maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo. Asubuhi ya leo tulikujuza taarifa za Marioo kuachia wimbo mpya uitwao Love Song ambao amemshirikisha Alikiba. Ni Marioo featuring Alikiba na ni wimbo ambao bado una masaa kadhaa tu kwenye digital platform. Alianza kuweka Boomplay pamoja na Audiomack, huko ndiko niliona ukiwa premier kabisa, lakini baadaye ulikuja ukawekwa YouTube, na kwa sasa kwa wale ambao hamtumii Boomplay, labda Spotify, Deezer, Apple Music na sehemu zingine, ukipitia YouTube pale tayari wimbo umewekwa na utausikiliza. Baada ya Marioo kuachia wimbo wake huo, tunaona mmiminiko wa maoni kutoka kwa watu mbalimbali unaendelea mitandaoni, na unajua hii ni katika kuimaliza Julai, na mnajua wenyewe Julai ni mwezi gani. Julai ni mwezi ambao kila msanii aliamua kujimaliza ili kuhakikisha ana take over the game. Sasa ameachia Marioo pia. Watu wanajiuliza itakuwaje? Je, Marioo atafika hatua anazozifikiria? Kwa sababu mwanzoni mwa mwezi, ilikuwa sio mwanzoni, hapa kati, baada ya Diamond Platnumz kutia ahadi zake, Alikiba na yeye kuwa anajibu kupitia mitandao ya kijamii, Marioo pia aliweka ujumbe wake wa kwamba mwezi wa 7 huu anaachia goma ambalo litapita na kila yeyote atakayemkuta yuko juu. Yaani yeyote atakayekuwa ameshikilia namba za juu za trending kwenye digital platform mbalimbali, lakini haswa Watanzania tunatazama YouTube. Ila Marioo alisema yeyote atakayekuwa juu basi atapita naye. Na hatimaye tarehe 27 leo mwezi wa 7 2023, kama alivyotuahidi, ameachia wimbo wa Love Song. Sasa moja kati ya watu ambao tayari wametia neno about huu wimbo ni Mamkwe. Nikisema Mamkwe nadhani unanielewa. Namaanisha Kajala Frida, Mama Paula, ametia neno about wimbo mpya ambao Marioo ameachia. Na baada ya Kajala kutia neno kupitia mitandao ya kijamii, Marioo pia kama mkwewe amemshukuru juu ya maneno ambayo Kajala amemwandikia, maneno ambayo yana faraja lakini pia yanamtia moyo, yana heshima na upendo ndani yake. Marioo amefurahishwa sana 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 na ujumbe kutoka kwa mamkwe, lakini sio tu kufurahishwa na ujumbe kutoka kwa mamkwe, yeye pia amemjibu mamkwe kupitia huko huko Instagram ambako ndiko Kajala Frida alikotia ujumbe wake huo. Nikujuze tu mpaka sasa wimbo wa Marioo na Alikiba unaitwa Love Song, Boomplay tayari unaishikilia namba 1 top search songs huko Boomplay. Yaani zile nyimbo ambazo zinatafutwa sana kwenye Boomplay, tayari unaishikilia namba 1, na namba 2 ni Amkeni ya Nay wa Mitego, namba 3 ni Enjoy ya Jux featuring Diamond Platnumz, namba 4 ni Watu Feki ya Api, namba 5 ni Shoe ya Aslay. Hizo ndo top 5 nyimbo ambazo zinatafutwa sana kwenye mtandao wa Boomplay. Nadhani unatamani kujua ni kipi ambacho Kajala amemwandikia mkwewe Marioo, na mimi ndio sababu ya kukuwekea video hii. Yaani video hii nimeileta mahususi kwa kukujuza ujumbe wa Kajala kwa Marioo. So twende kazi kutazama ujumbe wa Kajala kwa Marioo. Bwana Kajala baada ya kupokea huu wimbo wa mkwewe amechukua cover ya wimbo huo ambayo unaiona hapo mkono wa kushoto na kuiposti kupitia Instagram. Baada ya kuiposti ameandika namna hii: hii ndo ngoma yangu pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi. Akaweka mikono juu, alafu akamaliza na emoji ya kopa, akasema link on my son's bio Marioo TZ, akamtag Marioo. Umeusikia ujumbe huo? Nataka nirudie kwa umakini sana ujumbe wa mamkwe. Ni ujumbe wenye madini ndani yake, na labda haya maneno ya mamkwe yataleta baraka ya goma hili la Marioo kufanya vizuri zaidi. Kumbuka hadi sasa huko Boomplay tayari limeanza kufanya mabalaa, linashikilia rekodi ya kutafutwa zaidi kwa sasa, likiwa bado na kama masaa 6 hivi tangu limetoka. Ameandika hivi: hii ndio ngoma yangu pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi, link on my son's bio, alafu akamtagi Marioo TZ. Nimesahau pale kwamba baada ya kuandika mkwe wangu kipenzi aliweka mikono juu na akamalizia na emoji la kopa kuonesha upendo wake wa dhati au upendo wake wa hali ya juu kwa mkwewe Marioo. Baada ya Kajala kuandika hivyo, kuna comment za wadau wengi sana zimemiminika hapa, naziona kwenye page ya Kajala Frida, lakini moja ya ujumbe pia au comment ambayo iliwekwa kwenye page yake ni comment ya mkwewe mwenyewe Marioo. Marioo alikuja kwenye page ya mkwewe ya mamake mkwe Kajala Frida akacomment, asante mama mkwe wangu, na yeye akamaliza na emoji za makopakopa. Akamshukuru mama mkwe wake, alafu akamaliza na emoji za makopakopa. Kuna watu ambao walikuja wakamjibu Marioo kwenye hii comment ambayo aliweka kwenye post ya Kajala. Nami naomba uniruhusu niweze kusoma comment kadhaa ambazo watu walijibu comment ya Marioo kwenye hii post ya Kajala Frida. Kuna huyu amesema, hakuna mamkwe hapo, mamkwe unajua kabisa nguo ya ndani alovaga au vipi eti? Kuna anasema, wewe kiumbe cha kwanza kuona nguo ya ndani ya mama wako mkwe. Wewe anasema, we sema kweli tu eh? Watu wanasema lazima usifie maana huna ujanja. Kama mtu ushaona nguo ya ndani ya mama mkwe na mapaja ya mama mkwe, kuna nini hapo eh? Huna anasema tulia uchunwe wewe kiumbe, hao ndio wanajua mzama ya maji. Kuna huyu anasema vina muda. Huyu anamtag Marioo anasema ila angalia msije mkatamaniana. Kuna comment nyingine hapa chini, jamaa huyu anasema alafu Kajala si alikuwaga meneja wa Makonde, hivi kipaji chako cha umeneja kiliishiaga wapi? Kuna Mr. Champagne yeye ameweka makopakopa, anasema hii imeenda. Anasema mkwe kama mkwe. Marioo unajua sana ushaanza Marioo unajua sema ushaanza kuchosha kwenye kurudia melody. Anasema ila Marioo. Kuna huyu mwingine anasema kumsapoti mkweo sio vibaya, ila sasa jistiri, mama mkwe gani unafanya vitu vya ovyo mitandaoni kama ulivyofanya siku ya juzi. Kuna yeye anasema useme watu wanataka makasiriko na wewe hapana. Maana ya wewe kuwa Instagram ni kwa ajili ya kutaka kuwa na mazungumzo na mashabiki zako. Sasa unaposhare kitu cha ovyo ni lazima uambiwe, usiseme kuambiwa unasema watu wana makasiriko. Kama hutaki makasiriko basi usitupostie picha za namna hiyo. Kuna anasema oh, anamuita mkwewe kwani kaishamuoa mwanao? Unamuita mkweo kwani kaishamuoa mwanao? Anahoji. Kwa hiyo comment nyingi sana kwenye hii post ya Kajala Frida, of course siwezi kuzisoma zote, lakini in short ni kwamba watu naona bado ana ile mada ya uvaaji wa Kajala katika picha kadhaa alizoposti majuzi, bado watu wamekamia hilo jambo. Inaonyesha wengi hawakufurahia kile ambacho Kajala alikifanya, na wanajitahidi katika kila posti mpya anayoweka Kajala kumshambulia ili kumuonesha kwamba wakati mwingine hasirudie lile jambo, kwa sababu kwa sasa Kajala ni mtu mzima tayari ana mkwe kama anavyosema Marioo, vijana wakubwa ambao kuona vitu vya namna ile havileti sana maana katika jamii ya sasa hivi. Na kukumbusha tu ujumbe ambao Kajala Frida alimwandikia Marioo kwenye Instagram baada ya kusikiliza wimbo wa Love Song ambao Marioo amefanya na Alikiba. Kajala Frida aliandika, hii ndio ngoma yangu pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi, alafu akasema link on my bio, link on my son's bio, akamtagi Marioo. Labda najiuliza link on my son's bio maana yake nini? Anamaanisha kwamba link ya wimbo ipo kwenye profile ya Marioo huko wa Instagram. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza wimbo, nenda ka click link huko kwenye profile ya Marioo na itakupeleka moja kwa moja kwenye digital platform yoyote unayotaka. Kama unataka kusikiliza kupitia Apple Music, basi utachoose mwenyewe Apple Music. Kama unataka YouTube, kama unataka Boomplay, kama unataka wapi, yenyewe itakudirect kule unakotaka kwenda na utaenda kusikiliza. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye page ya mamkwe Kajala Frida, na hivyo ndivyo walivyoandikiana na mkwewe leo kupitia Instagram. Marioo alijibu asante mama mkwe wangu, alafu akaweka emoji za makopakopa, na kama nilivyokujuza baadhi ya comment mbili tatu za wadau, lakini kuna comment ya huyu mchokozi huyo, Timothy huyo anahoji, ila KAJALA si ulikuwaga meneja wa Makonde, hivi kipaji chako cha umeneja kilishiaga wapi? Naomba niwekee comment yako hapo kwenye sehemu ya comment baada ya kusikiliza jumbe za mamkwe na kijana wake Marioo, KAJALA na Marioo, na hakikisha umesubscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,